Msikilizaji wa LIBE Tz Learning Desk, subscribe. Leo hii tunaangalia maneno ambayo ni ya lugha ya Kiarabu, lakini asili yake, tuseme asili yake ni ya Kiarabu, lakini yanatumika zaidi na zaidi katika lugha ya Kiingereza. Ni mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Kuna maneno ambayo tunayakuta yanatumika katika lugha ya Kiingereza, lakini kwa asili ni yanatokana na lugha ya Kiarabu. Utasubscribe katika chaneli yetu. Neno la kwanza linalotumika katika lugha ya Kiingereza ni sugar, sugar, yani sukari, sugar. Neno la Kiarabu ambalo ni neno linalotokana na hiyo sugar ni neno la Kiarabu ambalo ni sukari, sukari, sukari. Na lugha ya Kiswahili tunasema sukari, sukari. Kwa hiyo neno la Kiarabu ni sukari, sukari linazaa neno sugar. Neno jingine ambalo ni la asili yake ni lugha ya Kiarabu, na neno hilo ni cotton, cotton, yani pamba. Kwa Kiswahili tunasema pamba. Ambapo kwa Kiarabu tunasema kutun, kutun, alkutun, alkutun, kutun, kutun ni cotton, kutun, alkutun, alkutun fi Tanzania, yani pamba inayotoka Tanzania. Alkutun fi Shinyanga, yani pamba inayotoka Shinyanga. Kwa hiyo mara zote lugha zinaazimana maneno. Kwa hiyo tunaangalia utafiti ambao ni zaidi, tunafanya utafiti wa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 30 tutafanya utafiti. Tutafanya utafiti wa lugha nyingi, lugha 9. Kwa hiyo utasubscribe katika chaneli yetu ya YouTube. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, LIBE Tz Languages School au School of Languages au Languages Academy. Kwa hiyo neno cotton, alcotton, alcotton, cotton, cotton ambayo kwa Kiingereza wanasema cotton. Neno jingine la lugha ya Kiingereza ambalo limeazimwa kutoka lugha ya Kiarabu, kama mnavyojua lugha ya Kiarabu ni kati ya lugha ambazo ni ancient au Oriental languages, ambapo kuna lugha ya Kiarabu, kuna lugha ya Kiebrania, kuna lugha ya Kiaramayo au Aramaic, kuna Kigiriki, lakini lugha hizi tatu ndio tungeziita ni lugha babalao, yani ni lugha pasua kichwa, ambazo ni lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiaramayo. Kiaramayo ni lugha ambayo inatumika au ilitumika enzi hizo za Yesu Kristo, na hata kabla ya Yesu Kristo kuja kama mwanadamu, lugha ya Kiaramayo ilikuwa inatumika na hasa zaidi katika mkoa unaoitwa mkoa wa Galilaya. Galilaya kama Eloi Eloi lama sabaktani, hilo ni neno la Kiaramaiki, kwa sababu Kiebrania ni Eli Eli lama sabaktani. Kwa hiyo Kiebrania ni Eli Eli lama sabaktani. Kiaramayo Eloi Eloi lama sabaktani. Kwa hiyo katika maandiko matakatifu, Biblia takatifu, kuna baadhi ya maneno ya lugha ya Kiaramayo, lugha ya Yesu ambayo tunaita ni lugha iliyokuwa inazungumzwa katika mkoa wa Galilaya na kwa sasa inapatikana katika nchi ya Syria, pale Suria. Kwa hiyo pale wanatumia lugha ya Kiaramayo, japo tuseme imesha chakachuliwa kulingana na miaka hadi miaka. Lugha inaweza kafa, lugha inaweza ikakua, lugha inaweza ikaendelea, lugha inapanuka, ndio sifa za lugha. Kwa hiyo basi tungesema kwamba ni kati ya lugha za zamani hizo lugha tatu: Kiebrania, Kiarabu, Kiaramayo. Kwa hiyo subscribe, subscribe, share, comment kwa video hii. Usiache kusubscribe, warushie marafiki zako ili waweze kupata elimu hii. Wa subscribe ni shule ya lugha, tunaanza na lugha 9 za dunia. Neno jingine ambalo ni asili yake ni lugha ya Kiarabu Ni neno algebra. Algebra, kuna mahesabu yanaitwa algebra, Algebra, mahesabu hayo, algebra au algebraic. Kwa hiyo neno algebra linatumika katika lugha ya Kiingereza, lakini asili yake ni Kiarabu, aljabri, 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 aljabri. Kwa hiyo aljabri ikazaa algebra. Kwa hiyo Waingereza wanatumia algebra, lakini Waarabu ni aljabri. Aljabri ndio asili. Neno lingine ambalo ni la Kiingereza lakini asili yake ni lugha ya Kiarabu, ni pombe. Pombe kwa Kiingereza ni alcohol. Kwa Kiarabu ni alkoholi. Kwa hiyo Waarabu pia tangu na tangu walikuwa wanakunywa pombe. Kwa hiyo Waarabu tangu na tangu asili yao wanakunywa pombe. Kwa hiyo hili neno lingepatikanaje Uarabuni kama wangekuwa hawanywi pombe? Alkoholi kwa Kiarabu ni alkoholi. Kwa hiyo neno alkoholi lugha ya Kiingereza imechukua Uarabuni pale, alkoholi. Kwa hiyo Waarabu nao wanatengeneza pombe, wanakunywa pombe. Kwa hiyo neno asili yake alkoholi lina miaka zaidi ya 3,000, zaidi ya 4,000, 5,000 limekuwepo hapa duniani. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno. Tutasema maneno manane, yani maneno manane, alafu baadaye tutaendelea na utafiti mwingine. Kwa hiyo alkoholi, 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 alkoholi maana yake ni alcohol au pombe. Neno jingine ambalo linatumika katika lugha ya Kiingereza lakini asili yake ni Kiarabu ni neno cave. Cave. Cave ni handaki, handaki au pango, handaki au pango. Cave, a cave, Amboni caves, yale mahandaki ya Amboni kule Tanga. Kwa hiyo neno cave ni Kiarabu, neno cave ni la Kiingereza, lakini asili yake ni kahif. Kahif, neno la Kiarabu kahif, kahif. Kwa hiyo Waingereza walitohoa kutoka alkahif. Kahif ni pango au handaki, pango, mashimo yale, handaki, kahif, alkahif, alkahif yani cave. Kwa hiyo kwa Kiingereza wakachukua neno cave. Neno jingine la lugha Arabia ambalo limeenda kwenye lugha ya Kiingereza ni neno gazal, al-gazal, gazal, gazal, gazal. Hata kutamkwa kwa Kiingereza unatamka kama Kiarabu pia, ghazal, ghazal, ghazal. Kwa Kiarabu ni ghazali, ghazal, ghazal, al-ghazal. Al-ghazal ni mnyama ambao au ambaye ana asili kama ya swala na mapembe yake yamejikunja hivi, ana aina ya paa mwenye mapembe yamejikunja hivi, curved horns. Kwa hiyo inaitwa al-ghazal kwa Kiarabu, al-ghazal, al-ghazal, al-ghazal. Kwa Kiingereza wamechukua hili neno wakaita gazelle, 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 manake ni swala au antelope. Neno jingine la saba ambalo lugha ya Kiingereza inatumia ni neno hili linaitwa limao, limao, limao. Limao kwa Kiingereza ni lemon, lemon, lemon. Asili ya neno lemon ni lugha ya Kiarabu inaitwa limuni, limuni, allimuni, allimuni. Allimuni, anakulu allimuni, ninakula chenza, ninakula limao. Au hiya anakuluti, yeye wa kike anakula limao. Kwa hiyo hiya au unaweza kusema hadha, hadha khamsa, hamsa limun. Hapa kuna malimao matano. Hadha au hadhiya al-thamania, al-thamania limun. Hapa kuna malimao manane.
au hadha al ashara ashara tenashara ithna ashara, hadha ithna ashara limuni li. Hapa kuna malimao 12, kwa sababu ithna ashara wale kwenye maandiko matakatifu, Biblia takatifu imeandikwa, wanaitwa ithna ashara, wale tenashara, tunasema Kiswahili tenashara ni ithna ashara, ithna ashara, yani wanafunzi wale 12 wa Yesu Kristo. Kwa hiyo lemon linatokana na Kiingereza lemon, Kiarabu limon, limon. Neno la mwisho la nane ni gita, gita hii ya kuchezea gitaa, gitaa. Neno gitaa ni Kiingereza limechukua neno la Kiarabu, asili yake ni gitar, gitar, algitar, algitar, gitar. Unaweka ain, algitar, gitar, yani gy, gitar. Sasa mpendwa wa msikilizaji, hayo ni maneno manane ambayo kwa asili ni maneno yanatumika katika lugha ya Kiingereza, lakini asili yake ni lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Saimuni fi alkanisa, ana mudarisu fi lugha arabia wa Swahilia. Haya takalam lugha arabia. Suri turibirikaika, suri turibirikaiki, suri turibirikaikum. Ahibana atakalam lugha arabia wa Fransia. Anar almashaka walakin la tayasu lugha arabia aljamila jamila li. Ahlan bika, ahlan bika, ahlan bikum, ahlan wa sahlan marhaban. Ana abuna fi alkanisa Kigomania Tanzania. Ana mudarisu au mwalimu fi Arabiatul lughatul Arabiatul fi Swahilia. Ahlan Tanzania, ahlan Kigoma. Mabruk, ana jayid, ana sayid. Ahlan ahlan, mashallah. Lugha arabia aljamila li ahlan alwaduniya alwahidiya lughatu alwaduniya lugha arabia aljamil lugha arabia aljamil li, walakin lugha arabia aljamila li, walakin lugha arabia alkabir kabir alkabir li. Yani nasema hivi kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha tamu na lugha nzuri, lakini pia ni ngumu, si ngumu kivile sana, tusiwavunje moyo ambao wangependa kuongea, lakini ina tu miongozo tu, lakini unaweza kaongea pia. Kwa hiyo unaweza kujifunza lugha ya Kiarabu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya YouTube, ukatazama channel yetu ya LIBE Tz Languages School, Languages School au Academy. Unaweza ukatazama channel nyingine za Waarabu wenyewe waliotufundisha Kiarabu, akina Maha Yakubu, al-Istaadat fi lugha arabia min Filistinia, walakini hiyaishi al-Italia li. Ahlan wa sahlan, marhaban marhaban marhaban. Subscribe channel yetu.